Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvijua, unatamani kuvisikia kutoka kwa Harmonize kwenye muziki wake and all that. Leo tumepata nafasi ya kupiga naye story nyumbani kwake na hapa ni Konde Music Worldwide, studio yake Konde Gang. So utapata kumsikia mengi, tuko naye hapa tupige story.
Okay, Harmonize, naomba nikutoe hapa kidogo. Na nitaka nikukumbushe issue ya Trace kidogo. Of course, hongera bro. Ilikuwa show kali sana mwanangu.
Thank you so much. I appreciate
Na ilikuwa ya dakika 2 tu, nyimbo kama mbili tu.
it. Yeah, 5 minutes. Yeah.
Ya, uliua sana.
Alhamdulillah.
Issue ilikuwa ukiacha show, before ya show ulitrend sana. Baada ya kufika pale The Moro ukarekodi ile clip The Moro Hotel, ukarekodi ile clip yenye gari za Diamond.
The Mora. Ya magari ya Diamond.
Ni kama bana hizi gari zimepaa au zimefanya nini? Of course mtu miongoni mwa watu ambao walitrendisha yale magari ilikuwa ni Harmonize na ulienda viral sana. Lakini baadaye jioni ukameet na Diamond, mkapeana mkono pale kama hii show yako baba, kaue kawaida na nini, maneno kama hayo. Au we haukupost, lakini baadaye ilianza kusambaa kwenye page blogs, lakini baadaye pia Diamond alikuja kupost baada ya kama siku mbili tatu na and stuff. Watu walipokea kwa utofauti sana ile tukio. Kwanza before ya mimi kuuliza hili, nataka nijue ulizungumza na Diamond before ya kukutana pale, ilikuwa ni ghafla tu?
Ah, yani hivyo vitu vinachosha kuelezea bana.
No, we have to
Hapana bro, this is my interview, bro. Like, I don't want somebody to shine.
yeah.
This is my interview. Ask about me, my brother. Let's talk about me. It was a good show. Nimeua, ni noma. Yeah, let's start from the.
Okay, tuzungumzie
So we won't talk
Yani, yes, let's talk about my show, my brother.
hiyo show yake. Nafikiri ile ni moja kati ya show za muda mfupi sana ulizowahi kuzifanya ambazo zilikuwa na vibe sana, na ni show ambayo baadhi ya wasanii hawakushine kama vile ambavyo walitarajia.
Yeah.
Hasa Marioo ambaye ni mshikaji wako pia. Ni show ambayo ilikuwa na maneno mengi kwamba kuna sehemu fulani haikuwa kamili, sehemu fulani ilikuwa hivi. Kwako wewe, kwa experience yako wewe, kwenye ile cloud iliyokuwepo pale, show yako uliopiga ukatazama na nyingine ulizoweza kuziona, shida ilikuwa wapi hasa?
Mi sioni shida yote. Mi nadhani kila mtu amefanya tu kwa uwezo wake. We have to know that kuna good days in the office na kuna bad days in the office.
Exactly.
Na ukiona mtu watu wanasema sana, basi maybe wamezoea kukuona ukifanya wonders. Kwa, lakini pia wanasahau tu kwamba there's bad days in the office. Mi sidhani kama kuna mtu ambaye amefanya show mbaya na kuna mtu amefanya show amazing. Know that. Kila mtu amefanya tu kwa uwezo wake. Yeah.
Watu walikuwa wanazungumzia swala la live ya Marioo. Unakumbuka eh? Sasa wewe unazungumziaje swala la live baada wasanii? I think watu waliwataka sana kuhusu swala la live. Wasanii wa Tanzania waweze kufanya live, wakawa wana compare na BN from Kenya kwamba yeye ndo anajua live, lakini Bongo Fleva, hata issue ya Master J, you remember that? Ilikuwa ni wasanii wa Bongo Fleva kulaumiwa kushindwa kufanya live, na wewe ni miongoni mwa msanii ambao uliperform kwenye ile show.
Sasa mi sikuperform live, kwani show yangu iliendaje?
It was amazing. Me nilienjoy.
Ilikuwa poa.
Sasa live is just mentality. It's just mentality kwa sababu hata Marekani watu wanafanya playback. Nadhani huo ni mfano tosha kwamba okay, Harmonize kufanya live lakini show yake iliendaje? People, they just have to know kwamba there's bad days in the office, there's good days in the office. Sio muda wa kulaumiana. Kuna mtu mwingine live enjoy kabisa. It's just music, decisions.
Yeah, exactly.
Mtu anataka kusikia tu. Mfano kama nikupe mfano mzuri ambao uko very open. The best show ambayo imetrend sana mwaka huu tunazungumzia ni show ya Kendrick Lamar. Oh, ulimuona mtu pale anapiga gitaa?
Super Bowl eh?
Yes, uliona mtu anapiga gitaa pale?
Hata mmoja.
Drums. Sasa what you talking about? It's a recorded show. It's a recorded show. Ni mega imetengenezwa, watu wameua. Sasa ni mambo ya kukariri. Mimi sipendi mambo ya kukariri. It's mentality tu. Kila mtu amefanya kwa uwezo wake na kila kitu kimeenda vizuri. Show imepita, kila mtu ameperform, ameenjoy and that's it.
Kwa upande wako ipi bora kwako? Live au kufanya
Yaani sijaelewa.
show yako ipi bora ambayo wewe unafanya una enjoy?
Mimi na enjoy zote tu. Yeah.
Na zote unazimada.
Unajua yeah, enjoyment ya msanii yote ni kuona crowd inafanya ina react.
Shangilia.
Means kwamba inakuambia kwamba you're doing good job. Popote ambapo mimi nashangilia doesn't matter kama nafanya live au nafanya acapella au nafanya playback. Both to me matter. Yeah.
Harmonize, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ngoma nyingi ambazo hazijatoka bado, ila tunajua zipo. Una kolabo nyingi sana, na moja kati ya kolabo ambayo naamini watu wengi wanaisubiri ni ya kwako na Alikiba. Which is tunaambiwa tayari imefanyika, wengine wanasema haijafanyika. Ni kweli tayari msha record kolabo yako na Alikiba?
Mimi sijui hiyo.
Hii niliipata kwa Mwijaku hii.
Mimi sijui.
Haujui kama mmerekodi au hamjarekodi
Hapana, mimi hatujawahi kuongea na Alikiba kuhusu kufanya wimbo.
kuhusu collab.
No.
Hamjawahi kuingia hata studio.
No, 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 no.
Na una plan hiyo?
Hapana.
Imekuwa dry sana.
Sasa so maliza na hiyo planning.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Kwani ni ubaya? He is my brother, I have a love to him, I respect him, lakini hatuja plan bado.
Hakuna ubaya. Okay.
Ikiwa tayari sitakwambia ni tayari tumeplan tunataka kufanya wimbo, lakini hapana.
Okay. Mi nataka kurudisha Trace lakini tena utanikataa. Anajua. Wakati mko pale Trace before ya tukio, tuliona unamvalisha Alikiba cheni mzigo wa Konde Gang. Mamba akaruka akakimbia sana.
Hamna, brother anapenda tu utani. Wafikira kwa anamaanisha pale. Akapenda tu utani. Akapenda utani, akawa anatania. Ah, hiyo inaiba nyota hiyo. He's a legend, he's the king. Anapenda tu utani. Yeah.
Kwa nini uliplani kumvalisha cheni na sio kingine?
I mean, just love, man. Sometimes you have to show love and watu waone kabisa kwamba okay, people living together, people enjoying their moments. Umeona bana. So yeah.
Kwa miaka hii Sarafina mimi namuona Harmonize ni kama ni msanii ambaye kabadilika sana. Yaani ni sasa hivi ni love kwanza. Tofauti na zamani ambapo ulikuwa na madongo yanarushwa mtandaoni, ngoja nilewe nini nini nini.
Yeah.
Nini ambacho kimemfanya Harmonize abadilike kuwa hivi? Kwa sababu tofauti na miaka miwili mitatu ya nyuma, Harmonize ilikuwa huwezi kuchukua wiki Harmonize hajarusha dongo.
I mean, kurusha dongo kinamna ipi? Mimi bana, mi napenda tu kutumia Instagram yangu kwanza kuinspire, kujiinspire mimi mwenyewe. Sometimes napenda utani. I'm just human beings. Nikiwa niko zangu nyumbani nimechill, mimi ni Rajabu kabisa. So sometimes napenda utani and all that.
Okay.
Na most of the time nakuwa vitu vingi navyoongea ambavyo vinaashiria masiara vinakuwa havimaanishi chochote.
Okay.
Yeah, so ukiniambia nimebadilika, nashukuru, alhamdulillah, growth inakuwa na miaka 31 sasa hivi.
No.
Nashukuru, siwezi kuwa the same person.
Okay.
Yeah.
Da.
Harmonize, wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara pia. Pamoja na kuwa unafanya muziki lakini ni mfanyabiashara. Ulitutambulisha kampuni yako ya Bukua Milioni if I'm not mistaken. Lakini sasa hivi Bukua Milioni.
Kuamia, si kuamia. Yeah, okay.
Yeah? Niko sawa?
Yeah, time imeisha contact. Of course nilikuwa nimepartner na watu, lakini time ambayo tumepartner iko imeisha. So I'm thinking to come up with something.
Oh, yeah.
Kitu kingine kipya. I love to do a business, yeah.
So mimi kwangu ni linakuja kwenye label ya Konde Gang.
Album.
No. Tunakuja kwenye album. Konde Gang ina msanii mmoja si mpaka sasa hivi. I think miaka imepita iko na Ibraah wawili pamoja na wewe.
Yeah.
Tunaona baadhi ya labels zinajaribu kuongeza wasanii, taarifa nyingi zinakuja, lakini kwa Konde Gang imekuwa iko cool sana. Ni nini ambacho kinaendelea kuhusu Harmonize kusaini wasanii wapya Konde Gang?
Wasanii tumewasign Konde Gang, wapo wana record. Ikifika muda wa kuintroduce mtawaona. Unajua hizi biashara inatakiwa ulearn, ujifunze, ujue wapi. Na of course sisi ni watoto wa kiuni, tumetoka mtaani, tunajifunzia humu humu. Unajua kabisa hapa niliteleza hivi, hapa nilikosea hivi. At the end of the day we get there.
Okay.
Yeah, so wasanii watakuwepo wengi to expect. Unaona kitchen babu peke yangu kweli inakuwaje?
Yeah. Bonge la studio mzee.
Inakuwaje peke yangu hii sasa?
Huko ni maajabu.
So yeah, kuna magenius kibao watakuja tu.
Okay.
Utawaona.
Soko la album kwa Tanzania unaliaminia sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wako sensitive sana kwenye kuachia album. Yaani hutaki kujua soko liko sawa haliko sawa. Yaani wewe unapiga vyuma vyuma unaachia album.
Kila mwaka ni album.
Vyuma vyuma album. Unaamini sana kwenye soko la album.
Unajua ukiniambia soko la album Safina unanichanganya, yani sijui nijibuje. Yani soko la album lipoje? Kuna sehemu inauzwa tu album, yani inafanyaje? I don't know how to answer that.
Ansa utachokielewa hapo.
Yani sijajua nijibuje, yani soko la album vipi yani nashindwa.
Unaona recently wasanii wamekuwa wagumu sana kutoa album. Yaani watu wanaachia kazi moja moja. Yaani labda EP kwa mbali ndio wamekuwa wakiamka sana, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaachia album tena yenye ngoma nyingi. Pengine labda amemsikia na Mr Blue ngoma 22 anakuja na album ya namna hiyo. Wewe karibia kila mwaka unaachia album ambayo ina ngoma zilizoshiba kabisa. Ni kwamba katalogi yako unataka ijae upande huo?
I think I'm too active. Na record sana. Na mimi just the world need music. Kwa muda wote nikipata time ya kurecord na rekodi. Yeah, that's it. Na it's not soko to me. Music ni kitu ambacho kinakuja tu kichwani kwangu, so I have just to let it go. Kwa hiyo siwezi, I cannot just nikae eti ni hide nisirecord. Hapana, I'm just recording. Yeah.
Tuzungumzie album hii inayokuja. Album yako ambayo unaileta sasa kwa mbwembwe zote ambazo unazitaka zikae huko ndani. Kitu gani kipya tofauti na album zilizopita?
Miziki mipya.
Aina mpya za muziki au?
Miziki mipya ni miziki mipya, of course, different sounds. We trying to do something different. Najua watu watapenda, wataenjoy, yeah.
Nakuuliza hivyo kwa sababu umemtaja Bob Marley kama mtu ambaye unamwangalia sana, unapenda sana maandishi yake. Sijawahi kukusikia hata kwenye reggae huko. Sijawahi kupata hayo maadhi kwa Harmonize. Alafu Ujamaika unaupenda sana. Sijui kwa engo ipi, lakini Jamaican boy. Yaani ukimwona Harmonize unaweza ukasense Ujamaika fulani.
Nikajua Kongo ya mabrishi kumbe jamaa.
Ah, hapana, Jamaica. Jamaica.
I mean, sio mtu ambaye namwangalia. Rest in peace to Bob, man. Like, kwa wakati wake alifanya vitu vikubwa sana. His music inani inspire. Sio lazima niimbe reggae, lakini kinachoni inspire zaidi kama alivyosema mwanzo ni lyrics zake, more than instrumental way. Of course mimi napenda reggae, kwa hiyo inanipa powerful, naamini kabisa, imenifanya naamini kabisa kwamba kumbe ukideliver message it's gonna be there forever. Yeah. Melody itasikilizwa, itazoeleka, lakini ya message, ujumbe, neno haliwezi kuzoeleka likiwa meaningful. Kwa hiyo yeah, so lazima niimbe reggae.
Oh, yeah. Album inakuja, producers ni wale wale tuliowazoea kila siku, B-boy fulani fulani fulani.
B-boy, that's my boy, lakini man, wait for it and see. I can't wait to share my album. B-boy, that's my boy, lakini kuna producers wengi.
Kuna siku ulituwekea Esma wewe akapiga bridge kwenye moja kati ya ngoma ambayo ulishirikishwa na DJ7. Aliingiza visauti fulani hivi. Pengine kuna mtu mwingine ambaye haimbi afanye nini, lakini kuna udambwi fulani hivi ambao umetokea kwenye hiyo album, au ni just normal album?
Sasa ubaya Sarafina huyo Esma mwenyewe hata wewe humjui ni Esma wa wapi. Lakini ulivyomuuliza kama ushawahi kumjua au ushawahi kumuona.
Huyo huyo Esma. Lakini simesema Esma jamani.
Yeah. Unajua ukisema hivyo watu wanaweza katafsiri vibaya Sarafina. Na kwa sababu
Ah, okay, kuna dada alihusika kwenye ngoma.
yeah, I love that. Yeah, of course. Of course they are. Mimi nimecollaborate na wasanii wengi tofauti tofauti. Yeah, of course wapo.
Ina ngoma ngapi album awamu hii? Itakuwa na ngoma ngapi?
18 maybe.
Yo, nyingi sana.
18.
Yeah, the world need the music.
Okay.
Yeah, I can feel it.
The world need the music.
8.
The world need the music, Jerry.
Mimi ikija kwenye swala la album Harmonize, mwaka jana tuliachia album ya mziki wa Samia. Ni album ambayo ilikuwa na inahusika mambo ya siasa tupu. Mbali watu wengi walihisi labda unatengeneza album kwa sababu kampeni zinakuja uchaguzi, utakuwa na nafasi sana ya kuperform kwenye masuala ya kampeni ya rais na nini and stuff. Labda wewe mimi sikuwahi kuuliza hili swali kwako. Hiyo album ilikuwa ni kwa ajili ya wewe kufanya kampeni au ilikuwa nini?
Wanaowaza hivyo ni wale watu ambao wanaozaga kula kabla ya kulima. Ushaelewa?
Chakula?
Wanaowazaga kula kabla ya kulima. Umeona bana. Kwa hiyo mtu anaanza kuangalia kampeni, aangalii kazi unayofanya, hajasikiliza muziki umezungumza nini, anaanza kuangalia kampeni. Anyway, it's fine. Kwani kuna ubaya gani ikiwa mimi nimetengeneza album kwa ajili ya kampeni? Lengo si ni kuwaelimisha watu na kuwaambia watu, especially vijana wenzangu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ABCZ. Ukiwekea kwenye TV hawaangalii vijana sasa hivi.
Wake kwenye audio.
Wawekee kwenye audio na kwa msanii wanaompenda ndo wanasikiliza. You understand? So, yes, of course, watu waangalii sana on TV, vijana especially waangalii TV. So mimi nilikaa nikasema right, I'm working on a World Cup, I'm working on my album, lakini kama kijana mzalendo Tanzania nina nafasi ya kutumia kipaji changu kuwakumbusha vijana wenzangu maendeleo au vitu ambavyo Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, anavifanya. Umeelewa? Inawezekana waangalii TV, wanawekewa kila siku ma TV, nyumbani wanakimbia, lakini nikasema okay, acha niwekee kwenye album, si wananipenda, wananisikiliza. Yeah, acha niwekee. That was all the reason. Sasa kama nyimbo wanazipenda mtaani, watu wanaziimba, ndo nisiitwe kwenye kampeni nisiziimbe? Ah, lazima niitwe nikaziimbe.
Kwa mwaka 2024 ambao uliachia album, mimi naamini kwako kimuziki katika miaka ambayo umeanza kufanya muziki recently ni moja ya mwaka mgumu sana. Mimi naamini huu ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwa sababu watu ukiangalia nyimbo za Harmonize, Most of hazijapata numbers kama tunavyofahamu Harmonize. Na ndio maana hata wewe umekubali kwamba huo mwaka hata wewe ukuwa na hit.
Haihusiani kabisa, haihusiani kabisa na mimi kufanya nyimbo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Look, kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwanza mimi napenda kuongea vitu kwa evidence. Mwaka jana mimi kuwa na wimbo mkubwa kuna mambo mawili. Kuna kuwa na wimbo mzuri na kuna kuwa na wimbo mkubwa.
Yes.
Kuwa na wimbo mkubwa, unatoa kwanza wimbo mzuri, alafu unaupa time, promotion, strategy, muda cha kwanza. Sikiza vitu vitatu. Kufanya wimbo mkubwa, ukawaambia wasanii pale
Moja moja kwenye record.
kwenye recap, kufanya wimbo mkubwa unahitaji muda,
Muda.
promotion and strategy.
Motion to strategy.
Yaani maana yake ni kwamba mipango, yani kwamba nataka nifanye promotion, lakini promotion yangu naifanyaje?
Mipango.
Nataka nitumie TikTokers, nataka niingie kwa BBC, dancers, influencers, hizo, si umeelewa? Muda ni kwamba umetoa wimbo sasa hivi, si ndio? Nimepanga ni wimbo sasa, mimi nataka ni upromote miezi 4 kutokana na ratiba yako, si ndio? Umeona mimi nimefanya back to back Furaha nimefanya na Me Too, kwa sababu nimefanya Furaha, Abi ametoa Me Too, zote zinafanya vizuri, lakini pia nimetoa Final because as soon as possible naachia album. So siwezi nikasema kwamba eti wimbo sasa huu ndo nimeushikilia ni mkubwa. We just wanna let you, kila mtu ajue tu bana, okay, sisi tumeupenda huu, tumeupenda huu, tumeupenda huu, na huu ndo tumeuchagua wewe mkubwa. Then I'll go with that. Si umeelewa?
Yeah.
That's why I've been back to back. Kwa hiyo sasa mwaka jana, of course nilijua kabisa kwamba next year is going to be election. Na ni jukumu langu mimi kama kijana Mtanzania mzalendo kuwakumbusha watu vitu ambavyo Daktari Samia Suluhu amefanya. I had to sit down and do album. Kufanya albamu inachukua muda, sio tu kitu unaamka tu asubuhi baada ya wiki unakuwa umekamilisha album. Inachukua miezi, ina take miezi. Mwaka jana mimi nilianza na I Made It, if you know, kama unakumbuka vizuri, mwaka tu ulivyoanza nimefanya I Made It, nimefanya na Bab Shimoda kutoka Marekani, nimefanya na Bien kutoka Kenya.
Ilikuwa Lil Spice au ilikuwa mwaka gani ile Lil Spice moja
Hiyo ni mwaka juzi. Baada ya hapo, hiyo ni mwaka juzi mwishoni. Baada ya hapo tumefanya Away na Mario.
Disco
Before Away tumefanya, baada ya kufanya I Made It tumefanya Dharau.
na Rayvanny.
Dharau Manya, the biggest song. Au Dharau sio biggest song?
Ah, wimbo mkubwa.
It is.
Ni mwaka jana, it's the biggest song, Dharau. Biggest song ni kati ya nyimbo za Ibraah kubwa sana, Dharau. Baada ya hapo tumefanya Away na Mario. Tukaja kufanya Disconnect, biggest song, Disconnect.
Kabla na Rayvanny ama Rayvanny ilikuwa
Baada ya Disconnect ndo baadaye kaja Sisema na Rayvanny, biggest song. So umeelewa? So I was like, unaona hapo how many hits is? Kwa sababu wimbo kwa let's say kwa mfano mtu unaweza kutengeneza nyimbo 4 au 5, si ndio? Baada hapo Yanga Bingwa biggest song hivi kuna Yanga Bingwa biggest song, si umeelewa?
sana. Hiyo kweli.
This is like you can tell how many hits nimefanya. Hit tano, hit tano ni nyingi tu, nyingi, nyingi sana. Kwa mfano mtu ambaye ametengeneza wimbo ambao tunao consider kwamba ni mkubwa kwa mwaka jana, let's say tuseme labda sawa, let's say tuseme KOMASAVA, right? Ukitoa KOMASAVA, sidhani kama Diamond ana nyimbo zingine kubwa ambazo zinafikia hata nusu ya hivyo. Si kwa ubaya, kwa sababu ndo maana narudi pale nakwambia kwamba kufanya wimbo mkubwa unahitaji muda,
Yeah, kweli. Promo strategy kama ulivyofanya kwenye Single Again.
promo, strategies. Muda, promo na strategies. Nisingeweza kuwa na hizo strategies wakati strategy yangu natengeneza album. Na nataka album nifanye, nikamilishe, ni launch. It's not easy. Kwa uwezo wangu wa kawaida, kwa akili yangu ya kawaida, nisingeweza kufanikisha eti Mheshimiwa Rais aje kwenye huo uzinduzi kwa album.
Kwa hilo big up sana.
Hata kama, thank you so much, na tuwashukuru watu wote ambao wamefanikiwa hiyo swala, na pia tumshukuru mwenyewe kwa maamuzi yake ya dhati kusema kwamba okay, nitakuwa kukubali kwamba nitakuwa mgeni rasmi.
Kwa mgeni rasmi.
Haikuwa mi nadhani kwamba it's unbelievable. Sio rahisi hivyo kama unavyochukulia.
Sio rahisi.
So my whole strategy mwaka jana ilikuwa najua kabisa kwamba next year Selection. Kama kijana mzalendo, mwanachama kabisa wa CCM, ni jukumu langu kumuongelea daktari mwenyekiti wangu wa chama, na nikaona nitengeneze album. Kwa strategy zangu zote zilikuwa kwenye album, na kiukweli imekuwa successful. Nchi nzima iko pale Mlimani City, tumelaunch album kiukubwa na album imeenda viral, sio? Umeelewa? So I was like, kwa namna moja ama nyingine kufanya kuwa na wimbo mkubwa isingekuwa rahisi hivyo, kwa sababu wimbo mkubwa kushinda nyimbo zote unahitaji time, strategy and promotion.
Okay.
Yeah.